Bado michango ya kununua gari la Lissu inaendelea huku asilimia kubwa ya watu wakiendelea kutoa siku hadi siku na michango ikiendelea kusonga mbele siku hadi siku. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa siasa za Tanzania mara baada ya Watanzania kumuelewa Tundu Lissu na kuelewa dhamira yake, ndipo ambapo anaweza kutoa mchango wake kwa ajili ya kuweza kuendeleza demokrasia za Tanzania, lakini pia kulipigania taifa la Tanzania. Hapo awali yeye baada ya kuweza kutoka kulichukua gari pale Dodoma aliweza kusema kwamba hili gari atalitengeneza kwa ajili ya kuweza kuendelea kulitumia katika siasa zake, ikiwa kwamba watu wengi walijaji kwamba hatakiwi kulitengeneza hilo, litakiwa liwekwe kwenye makumbusho ili liwe kumbukumbu kwa taifa na vizazi vijavyo, wajukuu pamoja na watoto wetu ambao tulionao hivi sasa, kwa ajili ya kuweza kukumbuka kwamba kuna mwamba alishawahi pigwa risasi 16 kwenye mwili wake. Na ukitazama moja kati ya gari ambayo alikuwa mpigwa nayo risasi ni V8 ambayo imekuwa ikichukuliwa pale katika kituo cha polisi, huku mambo mengi pia yakiweza kuibuka. Sasa mpaka hivi sasa tangu gari iweze kuanza kuchangishwa fedha za gari kununua gari jipya la Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, zimepita siku 7 na tayari michango inazidi kumiminika. Hasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X, Tundu Lissu ameandika hivi: siku 7 mchango updates. Tumekamilisha wiki moja ya mchango, hadi sasa tumepokea shilingi milioni 24,956,282 kutoka kwa wachangiaji 2243. Kwa wastani kila siku wachangiaji ni 320, wametoa kiasi cha 11,126.30 kila mmoja. Itakuwa vyema kama makundi mengine yanayochangia yanatoa update zao vile vile. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yalikuwa yametoka kupitia kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuona sasa michango inazidi kuwaka, inazidi kupamba moto kweli kweli, maana imekuwa ni kama watu wanapenda kuona kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na kile ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani kuona hii michango inaendelea kama ipasavyo. Sasa kuna watu ambao pia walitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana Tundu Lissu akiwa anatoa michango ama anachangiwa michango kwa ajili ya kuweza kununua gari ambalo atakuwa anamfanya aweze kufanya siasa zao vyema kabisa. Mwingine anasema aliyepanga kumwangamiza kashatangulia mbele ya haki. Kweli acheni Mungu aitwe Mungu tu. Mwingine anasema Kamanda Tundu Lissu ni wakati wa kwa sasa umefika, waandike bloko misukule yote ya CCM iliyopiga na kuloga, huku mchakato wa michango ya gari jipya kwa ajili ya ukombozi wa watu 11 ya taifa letu. Mwingine anasema Kamanda Lissu iga mfano kutoka kwenye shangazi Maria aliwakunguta Blokotima CCM wote waliokuwa wanatumia akaunti yake kutaka kupata michango. Mwingine anasema Lissu, hicho ni kipimo kabisa kwenye mchango ili kuepusha aibu ya kupata kura chache kuliko miaka yote. Usigombee sehemu yoyote, maana kama tu huo mchango kwa siku 7 hao ndio wachangiaji, futa picha kwenye sanduku la kura itakuwaje? Na hapo bado CCM hatujafanya lolote, kaa mbali ndugu. Mwingine anasema mkuu, kwa nini usikamate RAV4 hiyo Land Cruiser V8 sio ndio zile mnasemaga za kifahari, hazifai kwa nchi maskini. Mwingine anasema hiyo hela si inatosha kununua gari hata IST na chenji ikabaki, hilo la V8 likubwa sana, matumizi mabaya ya fedha, tusiwaige CCM, tuwe mfano bora, nunua IST Mheshimiwa Lissu. Nimesema kweli kabisa, tunaungana na wale wote wanaopiga uovu na ukatili, tunaopambana mchana na usiku kuimarisha ulinzi wa watu wetu, na Mungu atasimamia hilo. Tutapigania vita uonevu na ukatili kama huu, na tutamwomba Mungu atujibu kwa namna hiyo. Sasa mwingine anasema ukibakiza hela baada ya kununua gari unisaidie na mimi pikipiki ya kuendesha bodaboda. Mwingine anasema mheshimiwa, Wamasai wanavyohangaika naumia sana, lakini Shehe Yahaya alitabiri Magufuli ataongeza muda mfupi atakuwa mwanamke halafu atakuja wewe. Ningesema wale wa magrupu ya WhatsApp watakula, mbona wapo kimya? Mwingine anasema mimi nashauri mchukue IST tu, maana pesa imesha Tosha, ukizingatia kuwa tukinunua tutaendelea na michango ya mafuta, spare na service za kila mara. Ni nadhani mheshimiwa uridhike na hicho kilichopatikana. Mwingine na kuhakikishia Mheshimiwa Lissu lengo litafika tu kwa hili swala lina kibali mbele ya Mungu, ndio likuepushie na kifo, lazima ufanikiwe. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.